What's good my people, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana, cha kufanya subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Na kikubwa zaidi ningependa kukujuza pia Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Camon 15, simu bora, kamera bora na yenye ubora pia hata kwenye swala zima la chaji. Unaweza ukaipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, utakuwa umeisupport pia e-trending ya Rick Media. Sasa story ambayo tuko nayo leo inamhusu rais wa lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide, si mwingine bali ni Harmonize, ambaye kwa sasa anafanya vizuri by the way kwenye industry ya entertainment kwa jumla hapa Tanzania. Sasa kama unakumbuka vizuri, mnamo Februari 2019 Harmonize aliandika historia mpya katika muziki wake baada ya kuachia EP yake iliyokwenda kwa jina la Afro Bongo. Ni EP ambayo ilikuwa inajumuisha idadi ya nyimbo 4 kutoka kwenye EP hiyo, na idadi ya nyimbo zilikuwa kama ifuatavyo. Kulikuwa kuna Kainama, ilikuwepo Show Me What You Got akiwa amemshirikisha of course akiwa amemshirikisha Yemi Alade, lakini pia kulikuwa kuna ngoma amemshirikisha Mr Eazi, ngoma inaitwa Tepete, lakini pia kuna ngoma inaitwa Niteke ambayo aliimba mwenyewe Harmonize. Kwa upande wa Kainama, Harmonize alimshirikisha bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, lakini pia Burna Boy kutoka nchini Nigeria. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilipata mapokezi makubwa sana. Sasa bad news kuhusiana na video ya ngoma hiyo ya Kainama ambayo ilikuwa imeshatazamwa na zaidi ya mara milioni 18 kupitia mtandao wa YouTube, ni kwamba video hiyo imeondolewa katika mtandao huo wa YouTube. Imekuwa ni bad news sana kwa sababu wiki hii, tuseme wiki hii ya Septemba imekuwa mbaya sana. Hii wiki ya tatu ya Septemba imekuwa mbaya sana kwa sababu kama unakumbuka vizuri, wiki hii mwanzoni kabisa video ya wimbo wa Zuchu unakwenda kwa jina la Cheche pia uliondolewa katika platform ya YouTube, na kwa bahati nzuri leo ndo umerejeshwa. So ni bad news hii ambayo tuko nayo kupitia e-trending ya Rick Media ni kwamba video ya Kainama ya Harmonize ambayo ilikuwa na jumla ya zaidi ya watazamaji milioni 18 imeondolewa katika ukurasa wa YouTube. Sasa hivi ni kama vile swala zima la copyright limekuwa linachukua kipengele kingine sana. Labda pengine inatokana na muziki wa Bongo Flava kukua zaidi, kwa sababu hapo awali haya mambo yalikuwa hayapo kabisa, lakini kwa sasa yameongezeka sana. Kama unakumbuka vizuri, hii si mara ya kwanza Harmonize kupata majanga kama haya. Ilifanyika pia kupitia wimbo wake wa Uno ambao aliutoa mara ya kwanza kabisa, ni wimbo wa kwanza kabisa kuutoa alivyoachana na lebo ya muziki ya WCB, na jamaa mmoja kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Magix Enga ndio aliclaim video hiyo ikashushwa kwa madai kwamba Harmonize alitumia baadhi ya sample zake. Na kama ambavyo nimekuwa habarisha hapo mwanzo, pia hata kwa upande wa Zuchu pia kimemtokea the same, jamaa ameenda kuclaim kwamba kuna vitu vyake ambavyo amevitumia. Imekuwa ni siku tatu zimeweza kupotea toka video hiyo ya Zuchu kushikiliwa na YouTube, na mpaka leo hii umerudi na umerudi katika trending namba moja ile ile. So unaona kabisa kwamba design kama muziki wa Tanzania sasa unafuatiliwa zaidi na umekuwa kama vile ni hatari kidogo kwa wasanii wengine kutoka nchi zingine, na kuna namna nyingi ambazo zinatumia. Lakini pia hata kwa upande mwingine maproducer wa Tanzania pia inapaswa wajiangalie, kwa sababu kama mtu ana claim kwamba imetumika sample yake, kama vile Magix Enga ambavyo alisema mara ya kwanza kwamba Harmonize alitumia sample ya kinanda chake, yani kinanda tu kilisababisha video ya Uno ishushe YouTube. Na sasa unaweza kuimagine kwamba hivi vitu vimekuwa serious kiasi gani, na maproducer pia inabidi wajiangalie kwa kuweza kucreate vitu vyao kuanzia samples ambazo wanatumia kutayarisha muziki, lakini pia hata kwa upande wa madirector pia inabidi wawe makini sana, kwa sababu hata unapotumia idea ya mwenzako anaweza kuclaim pia na video yako ikashusha katika platform ya YouTube. So YouTube pia wamekuwa makini sana, kwa sababu YouTube sasa imekuwa ni source ya income kwa wasanii wengi sana. Wasanii wanavuna mamilioni kupitia YouTube. So wasanii wa Tanzania pia wanapaswa kuangalia sana swala zima la copyright ili kuepuka hili swala la kwamba video yangu imeondolewa, si mara audio yangu imeondolewa, kwa sababu haya mambo bwana ni Tanzania ndo yanatokea sana. Kwa Nigeria wenzetu wamesha advance sasa hivi, uwezo ukakuta mambo kama hayo. So unaona kabisa kwamba kuna uzembe fulani upo kwa upande wa wasanii na watayarishaji wa kazi za wasanii, mpaka unapelekea Video zao au audio zao kuondolewa katika platform ya YouTube. Lakini pia baada ya video hii ya Harmonize kuondolewa bwana, baadhi ya comment za watu kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, kwa sababu exclusive imekuwa Rick Media kutambua kwamba hii video haipo, baada ya kuwa napita pita kidogo kwenye platform ya YouTube ya Harmonize, kwenye account ya YouTube ya Harmonize, nikagundua kwamba video ya Kainama haipo. Sasa baada ya kuiposti Instagram, wananchi bana, kama ambavyo nafahamu kwamba hawana dogo, akaanza kushambulia kwamba kama vile Harmonize anataka kuizima ngoma mpya ya Alikiba na kwenda kwa jina la ya Mediocre ambayo ameachia leo. By the way, ni wimbo ambao unaonekana kama vile ni dongo kwenda kwa Harmonize na Alikiba. Kama utakuwa Harmonize na Diamond, kama utakuwa umeusikiliza vizuri wimbo wa Alikiba, utakuwa umegundua kataja watu mbalimbali ndani, kataja kwa mafumbo, watu wa kuvaa mafungu, sema wengine wachafu wa roho, wengine kawataja kwamba wanajiita wengine sijui wanaita nani, wanasema nani, kama wanajeshi fulani hivi. So unaweza kuona kwamba ni wimbo fulani ambao umetajwa kama vile ni dongo kwa Harmonize, lakini pia ni dongo kwa hasimu mkuu wa Alikiba anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. So watu wanaona kama vile Harmonize anaamua kumchafulia Alikiba trending ya ngoma yake, kwa sababu sasa hivi ndo the talk of the town. Ukitoa Cheche, basi ngoma hii mpya ya Alikiba inazungumziwa sana kutokana na ujumbe ambao umeimbwa humo ndani. So watu wanahusisha kwamba Harmonize anataka kuizima ngoma ya Alikiba, lakini pia wapo ambao wanahusisha kwamba Harmonize bana anataka kutembelea ile kiki ambayo anataka kutembelea iwe kama kiki vile ambavyo Zuchu imemtokea, kwa sababu Zuchu video yake imefutwa ya Cheche, lakini sasa hivi imeweza kurudisha. So Harmonize naye anajaribu kuingia katika trending ya kuonekana kwamba naye wimbo wake umefutwa, kwa sababu ni muda mrefu umepita toka video ya Kainama iachiwe, ni zaidi ya mwaka na miezi mingi tu imeshapita toka video hiyo iweze kuachiwa. Why sasa hivi ndio iondolewe? Kama huyo jamaa ambaye wa kuclaim, kwa nini haja claim siku zote aje kuclaim sasa hivi? So hizo ni baadhi tu ya mitazamo ya watu ambayo wako nayo kuhusiana na issue hii nzima ya video ya Harmonize kuondolewa katika platform ya YouTube. Sisi tunaendelea kutafuta management ya Harmonize kufahamu zaidi ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka video hii iweze kuondolewa, kwa sababu hata collab ya Harmonize na Burna Boy ambayo iliimbwa kupitia ipo katika album ya Afro East pia imeweza kuondolewa katika platform ya YouTube. So tunajaribu kuangalia labda pengine makubaliano ya Harmonize na Burna Boy kwa sasa hayako poa, labda hawako poa. Tutaweza kufahamu pia baada ya kumpata mmoja kati ya manager kutoka kwa Harmonize, sababu pengine itakuwa changamoto kumpata Harmonize, basi hata manager wake ataweza kuzungumzia kwa undani kuhusiana na sakata hili la kuondolewa kwa video ya Kainama ya Harmonize akiwa ameshirikisha bosi wake wa zamani Diamond Platnumz na Burna Boy. Stay connected with us kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Tutakujuza zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na ngoma hii ya Harmonize kuondolewa katika digital platform ya YouTube. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered, sponsored na Lifeline Technologies, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Camon 15. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, till next time.